Mwanamume anahitaji mwanamke anayeelewa hisia zake na wala si mfuko wake. Mwanamume anaweza akakupenda sana, tena akakupenda kweli kweli, lakini we mwanamke ukianza kumwombaomba hela zingine ambazo hazina matumizi ya msingi, dada yangu, taratibu ataanza kukutoa kwenye mstari wa ndoa. Wanaume wengi ni waoga sana kuoa wanawake ambao wana matumizi makubwa ya kifedha. Hakuna challenge ya maisha unaompa, lakini kila siku nataka pesa ya salon kwenda kusukwa kila wiki, na hata kubadilisha mitindo ya nguo na vile vile simu. Utasikia, "Baby, nywele yangu imeharibika, nataka kusuka. Kucha zangu zinataka kubadilishwa. Ile pesa ya chama baby ni kesho, kwa hiyo nahitaji hela zaidi. Alafu baby, simu yangu imecrack, kwa hiyo nahitaji kubadilisha simu nyingine. Leo baby unitumie airtime ya kutosha. Alafu si ulisema sweetheart, ile vacation ya Diani next week, wajua sina nguo mpya ya kubadilisha, kwa hiyo nahitaji nguo zingine mpya." Yaani tegemezi ni asilimia 100%. Imagine anaweza akakupa vyote unavyomuomba, lakini neno ndoa utaliona tu kwenye movie za Kinigeria. Ndio maana tunasema mwanamke anapoamua kuanzisha mahusiano seriously, lazima kuna baadhi ya tabia ziache. Tabia za kitoto za kuombaomba hela kila mara kama mwanafunzi wa shule, acha. Anza kuongelea masuala ya kimaisha, onyesha kusapoti ndoto zake, omba pesa kwa ajili ya matumizi ya kimsingi, onyesha uko machua. Wanaume siku hizi wanapenda asset ya mwanamke. Kwa hiyo akiona kichwa chako wewe mwanamke kinachemka, basi ataona ugumu sana kukuacha, na hata akikuacha ataona pengo kubwa sana aliloacha ndani yake. Kama ukinielewa vizuri, namaanisha kwamba utakuja kuelewa waliosema walisema kwamba usiadharau madafu, maana maembe ni ya msimu tu.